Curse
Kwa watoto wetu natangaza hiyo iwe nuru sasa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kila kuta za laana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ukuta wa laana,
Makarapashata kila jiwe iliyo la Yesu nyota zetu kwa jina la Yesu iwe nuru sasa.
Ropo shaka baba
laana unaanguka
Makarapapalapa
katika jina
la Yesu
Inua mikono juu. Laana inayotembea kwenye mbegu ya familia yako,
kwenye nyumba zetu tunazivunja
ninakiharibu
laana za kuwa viwete,
The curse of being
laana za kuwa viwete,
laana za upofu,
lame, the curse of
laana za upofu,
laana za uziwi,
blindness, the curse of
laana za uziwi,
laana za udhaifu wa viungo,
deafness, the curse of
laana za udhaifu wa viungo,
laana za magonjwa,
weakness of the curses of
laana za magonjwa,
laana za kansa, kisukari,
diseases, the curses
laana za kansa na kisukari,
laana za mapresha,
the curses of
laana za presha,
laana ya aina yote ya ugonjwa,
pressure and diabetes, any kind of
laana yoyote
toka kwenye familia yetu.
Toka kwenye familia
every kind of
Ng'oa hizo laana,
kwa jina la Yesu.
remove those curses.
ua kila nyoka, ua kila nyoka,
Kill every snake, kill every
Kwa jina la Yesu, kila
kila
snake,
nyoka
nyoka
every serpent
leo natangaza
inayosimamia laana,
that stands over
kukanyaga kwa jina la
kila
curse,
Yesu,
mnyama,
every animal,
kila nyoka, kila nge,
kila mdudu,
every bird,
kila mdudu
kila kiumbe cha giza,
every creature of darkness.
kwenye ulimwengu wa roho wanaosimamia laana leo nakanyaga,
ua hicho kwa jina la Yesu Kristo.
Kill that in the name of Jesus
Tamka,
nakanyaga nyoka
Christ.
ninakuua,
jina la Yesu,
Declare, I kill you.
ninakata kichwa
naiponda kichwa, naponda kichwa, ninaponda
I cut the head
cha kila nyoka,
kichwa, naponda kichwa
of every snake, of
kila mnyama,
kila nyoka kwa
every
kila
jina la Yesu,
animal,
kiumbe
kila nyoka kwenye
every creature
kinachosimamia laana kwenye familia,
familia yetu leo naponda,
that is curse of our family,
kiumbe cha giza.
ninaponda hicho kichwa, naponda hicho kichwa, naponda hicho kichwa kwa
the creatures of darkness.
Ninakibomoa, ninakiharibu
jina la Yesu.
Popote ulipo nyumbani,
Kichwa cha nyoka leo naponda, nakanyaga
kila kitu cha giza, ninakibomoa,
popote ulipo nyumbani, fanya hivyo,
kila nge, kila wadudu, kila wadudu
Wherever you are at home, do that.
fanya kwa imani,
wanaosimamia laana leo ninakanyaga
Do it by faith.
fanya kwa imani,
nge zote, nakanyaga
baya,
Do it by faith.
zote kwa jina la Yesu.
fanya kwa imani,
kila kitu
Kila nyoka leo
Do it by faith.
kinabomoka leo, kila kitu kibaya kinavunjika leo kwa jina la Yesu.
naponda kichwa, ninaponda kichwa kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa unaotembea kwenye familia ninatambia, toka, achia, achia familia yetu, achia familia yetu, achia kwa jina la Yesu, achia familia, achia familia, achia familia, achia familia kwa jina la Yesu, achia kila
Kila ugonjwa, kila laana, kila kitu kibaya, kila mti, kila mnyama, kila mmea, kila kilichopandwa kinavunjwa na kuharibika kwa jina la Yesu. Achia nyumba yangu, achia familia yangu, achia watoto
katika jina la Yesu.
ugonjwa kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Inua mikono juu,
Raise up your hands, please.
inua juu mikono, utaitika amen.
Raise up your hands, please. You respond with the amen.
Ninatamka laana kwenye familia yenu imevunjika.
Amen.
I declare curse in your family is broken.
Laana ya mauti kwenye ukoo wenu imevunjika na kuharibiwa,
Amen.
The curse of death is fallen.
imekwisha, zimeng'olewa na kuondolewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Every curse of death, every curse of diseases is destroyed and removed in the name of Jesus Christ.
Laana za umaskini, laana za kutokufanikiwa, laana za madeni, laana za kutokuolewa au kuoa zimeng'olewa na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
The curses of diseases, of death, the curses of not prospering or poverty, they are destroyed and pulled down in the name of Jesus Christ.
Kuna familia
Their family,
watu wanakufa, kuna mkuki wa laana
people are dying. There is an arrow of curse.
unaua watu karibu kila mwaka.
Kills people about every year.
Leo hii ninaamuru mkuki uanguke chini mara moja.
Today, I command that arrow to be pulled down at once.
Haribika, teketea.
Amen.
Na hiyo familia imefunguliwa,
Be destroyed and be consumed.
Yes.
And that family is delivered.
na kila familia inaonewa na kitu cha namna hiyo imefunguliwa.
Yeah.
And every family that was oppressed of something like that is delivered.
Hakuna mauti tena juu ya watu.
Amen.
No more death of our people.
Kila mti wa familia wa laana kwenye familia umeng'oka katika jina la Yesu Kristo.
Every tree of curse in the family
Amen.
is uprooted in the name of Jesus Christ.
Kila sauti
Every voice
iliyokuwa inapambana na familia
that was contending with your family, that you shouldn't prosper, that you shouldn't live, that you shouldn't be given to marry or get married.
kwamba msifanikiwe, kwamba msiishi, kwamba msioe au kuolewa, kila laana hiyo imeharibiwa katika jina la Yesu na
Amen.
Every curse is destroyed in the name of Jesus.
imeng'olewa katika jina la Yesu.
Amen.
It is uprooted in the name of Jesus.
Pokea baraka.
Amen.
Receive blessing while standing.
Ukiwa umesimama, shika dhabihu yako ya kujimaliza mkononi mwako.
Hold your sacrificial offering or finishing yourself in your hand.
Shika vizuri dhabihu yako mbele za Mungu
Hold your sacrificial offering very well before the Lord.
kwa imani kabisa, mbele za Mungu.
By faith. Before God.
Wewe uliye chini, acha kulia. Roho chafu zimekwisha shindwa.
Evil spirits have already defeated.
Fuata ninachokwambia.
And follow what I tell you.
Watu wengi hubaki na shida zao sio kwa sababu hujasaidiwa.
Most people remain with their problem not because they are not helped.
Unaposaidiwa wewe unalia,
When you are helped, you cry.
unaposaidiwa wewe unapiga kelele.
When you are helped, you scream.
Fuata ninachokifanya.
Follow what I do.
Weka mbele yako hiyo dhabihu.
Put it before you.
Sema we pesa kwa sauti.
Say you money. Loud.
Mimi laana hazipo tena.
Mimi laana hazipo tena.
To me curses are no longer there.
Mimi laana zimeondoka juu yangu.
Mimi laana zimeondoka juu yangu,
To me curses have departed from me.
Zimeangushwa na kuharibiwa.
They are fallen and they are destroyed.
zimeangushwa na kuharibiwa.
Kuanzia leo nimebarikiwa.
Kuanzia leo nimebarikiwa
From today I am blessed.
Na maisha yangu yamebarikiwa.
na maisha yangu yamebarikiwa
And my life is blessed.
Na nyota yangu imebarikiwa.
na nyota yangu imebarikiwa.
Inua juu.
And my star is blessed. Lift it up.
Tumevunja na kung'oa laana.
We have uprooted and we break curses.
Dakika chache kabla tujatoka, nitatamka matamko ya baraka na yatakwenda na wewe juu yako in Jesus name.
A few minutes before we leave, I'll proclaim and declare the declarations of blessing that will go with you in the name of Jesus.
Inua juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya baraka.
Father, I thank you for blessing.
Watoto wako wanapoenda kutoa dhabihu, na achilia baraka za kuzidiwa na mafanikio, kusukwasukwa, kushindiliwa na kumwagika.
Your children as I'm going to give the sacrifice offering. I release blessing of being overwhelmed with prosperity and being pressed down and shaken together.
Kila mahali wakazidishwe katika mafanikio.
Everywhere may they prosper in prosperity.
Amen.
Amen.
Kimbia weka kwenye chombo.
Run and put in the vessel.
Habari njema Yesu ndiye Mwokozi. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema yangu, Yesu.
Msikilizaji na mtazamaji, ni muda mzuri sasa wa kumtolea Mungu sadaka yako, na namba hizi hapa ambazo unaweza ukaanza kutuma sadaka yako. Kwa wewe msikilizaji wa radio moja kwa moja, namba ya M-Pesa Vodacom ni 0754 320084. Jina litatoka Arise and Shine. Hiyo ni namba ya M-Pesa Vodacom 0754 320084. Namba nyingine ni ya Mixx by Yas ambayo utatuma sadaka yako kwa 0718 32 0084. Narudia 0718 32 0084. Jina litatoka Boniface Mwamposa. Hiyo ni Mixx by Yas. Lakini kuna namba ya Airtel ambayo unaweza ukatuma sasa kupitia Airtel Money 0686 59 30 60. Narudia 0686 59 30 60. Jina litakuja Boniface Mwamposa. Na namba nyingine ya Airtel Money unaweza ukatuma kwa namba hii pia ya Airtel Money 0784 39 00 53. Narudia namba ya Airtel Money 0784 39 00 53, na jina litatoka Boniface Mwamposa. Namba nyingine ya Halotel, namba ya Halo Pesa, utatuma sasa sadaka yako kwa namba 06 27 68 17 86. Narudia 06 27 68 17 86. Jina ni Boniface Godwin Mwamposa. Hiyo ni namba ya Halo Pesa. Lipa namba kwa Vodacom ni 51 97 70 40.
Naomba uwashe mitandao, redio, endelea kujiandikisha kabla sijatamka baraka juu yako.
Lipa namba M-Pesa ni 51
Usiachie simu yako, usiache kusikiliza redio yako sana, maana tumeng'oa laana.
97 70 40.
Tunaenda kuachilia mafuta ya baraka.
Jina litakuja Partners Arise and Shine. Lipa namba Mixx by Yas.
Tamka jina, endelea kutuma mbegu yako, dhabihu yako, baraka
Lipa namba Mixx by Yas 18 89 92 16.
Jina ni Boniface Mwamposa.
Uisalimu roho yangu mara namwona anifaa, anilete ya malaika. Habari njema, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema.
Kwa wale wa Halotel, lipa namba kwa njia ya Halotel ni 23041086, 23041086. Jina ni Boniface Godwin Mwamposa.
Msumbiji.
Kwa njia ya redio, kwa wale wanaofuatilia ibada hii kutokea pale Kenya, namba ya kutuma ni jumlisha 254 714 111 186. Ukiwa Kenya unaweza ukatuma moja kwa moja sadaka yako kwa njia ya TV, utaona namba hiyo kwenye skrini yako. Kwa upande wa radio ni jumlisha 254 71 41 11 18 6. Jina la kuja Boniface Mwamposa. Hii ni Safaricom. Lakini namba nyingine ya Kenya ni jumlisha 254 74 67. Turejee madhabahuni.
Na mimi napeleka injili.
I'm also standing the gospel.
Tunapofanya huduma za namna hii, tunapeleka injili kwenye mikoa, kwenye miji.
When we do the ministry of this kind, we are standing with the gospel on regions, on towns.
Nawaambia kama kuna mwaka,
If there is a year,
kama kuna mwaka dunia lazima ipige magoti na kuachilia watu,
if there is a year, the world has to kneel and bow down and release people.
ni mwaka huu 2026.
Is this year 2026.
Namba 6,
Number 6,
Mungu alimaliza uumbaji
God finished creation, and on the seventh day, he rested.
siku ya 7 akapumzika. Mwezi huu, mwaka huu,
This month, this year, this year, affected in our life.
mwaka huu kuna mambo mengi yataendelea kwenye maisha yako na Bwana atainua 50.
Will be saved in this region. I give 50,000.
Natoa, fanya unachoweza mbele ya madhabahu, mwambie Mungu, utanifanyia kila ambacho nisingeweza, nitafanikiwa.
In these three groups, this Do what you can before the altar and tell God you'll do to me what I wouldn't be able to do.
Naachilia baraka kwenye dhabihu hii yote in Jesus name.
I release blessing to all these sacrificial offering.
Amen. Naomba hudumu mnafanya haraka. Ninasikia kutaka kukasirika sio muda mrefu.
I feel like wanting to get angry not long.
Nikikasirika nitaagiza mabasi si chini ya 10.
If I get angry, I want altar.
Kila kundi sema watatuombea.